Siwezi kuwa wewe, huwezi kuwa mimi. Amen. Siwezi kuwa wewe, huwezi kuwa mimi. Ukiona mimi nimekuwa wewe, ujue ni kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Na ukiona kabisa wewe umekuwa mimi, ni kwa uwezo wa nani? Hii ni organization ya Mungu mwenyewe, sio mwanadamu. Kuna uwezekano, lakini sio kwa kazi rahisi, ni kwa kazi ya kujitoa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Mateso ya mwenye haki leo ni mengi. Huzuni imekuwa kubwa ya mwanadamu leo. Amen.
Amen.
Mafadhaiko ya mwanadamu leo ni makubwa. Muda mwingine unaweza ukaacha hata imani, ukasema ngoja nitafute upande wa pili wa waganga watanisaidia, ukakuta hakuna msaada. Amen.
Amen.
Nini kinatupa shida? Nini mwanadamu kinamtesa? Mwanadamu kinachomtesa, amesahau ukuu wa Mungu. Amen. Amesahau ukuu wa Mungu na uweza wake. Mwanadamu angejua uweza wa Mungu ulivyo na ukuu wa Mungu ulivyo, angeufuata. Angeufuata. Mwanadamu asingeteseka duniani. Mwanadamu asingepata tabu duniani. Kinachompa tabu mwanadamu leo ni kwa sababu hafuati agizo la Mungu mwenyewe, hafuati kanuni ya Mungu mwenyewe, anajiishia anavyotaka mwenyewe. Tena sasa hivi tupo kwenye kizazi na hatari mbaya sana, kizazi ambacho kimejaa tamaa, kizazi kinachohitaji ishara, licha ya kuwa hakitaki kutenda ishara. Kinataka ishara ila hakitaki kutenda nini? Ishara. Kwa nikwambie, ndani yako humo ukijisafisha vizuri kwa damu ya Yesu, kuna uweza wa kiungu ndani yako. Amen. Unaweza ukaumba kitu kikawa, na unaweza ukabomoa kitu kikabomoka. Shida wewe, hata nikifanya hapo utaona uchawi, kwa sababu akili yako imeibiwa, nafsi yako inapata tabu, yani haijachagua chaguo lenye uweza. Amen. Lakini wacha nikueleze, mimi ambaye nimechagua uweza wa Mungu, nafahamu katika yeye iko nguvu, yako mamlaka, kuna uweza ambao una majibu ya kila kitu. Tunaweza kupata majibu hapa hapa.
Amen.
Angalia mwanadamu leo anavyokengeuka, anampushi mchawi aonekane ni mkubwa, anawapushi wachawi, wachawi, yani wachawi, yani hawafai, lakini anawaogopa. Hana nguvu hata kudhibitiana na mchawi, hana. Amen. Nguvu hata kudhibitiana na mchawi hana. Alafu kimuuliza na kuambia nimeokoka mwaka 88. Mbona una hofu juu ya wachawi? Mbona unatetemeka? Amen. Ukisikia mama fulani ni mchawi, unasema huyu usimsemeshe sana, ni mchawi. Pumbavu. Mwambie ukweli kama amekukosea, na uchawi wake unyamaze, na wewe mweleze ukweli.